Jamani, karibuni sana kwenye mradi wetu wa WadadaCenter. Najua mmepokelewa na wasaidizi wetu, watakuwa wameshawapitisha kwenye utaratibu zetu, ndio maana mko hapa. Mtu yoyote ambaye hakubaliani na utaratibu wetu sitarajii awe humu ndani, si ndio eh? Kwa hiyo na ndio maana ukifika hapa tu, cha kwanza mkataba, unapokelewa na mkataba wetu. Kwa nini? Ili uweze kujua sisi tunafanya kazi kwa utaratibu gani, kwa sababu pamoja na kwamba tuko hapa kusaidiana, lakini tuko hapa kusaidiana kwa utaratibu. Yaani sio kwamba mimi nimekosa kazi za kufanya. Kazi yangu kubwa ya kufanya ni hii ya kuweza kuwasaidia nyie, lakini kwa utaratibu, maana sipotezi muda. Hicho kitu inabidi muelewe sana, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi kikubwa ninataka tu nisisitize ule utaratibu, kwamba kwa nini sisi tumeweka utaratibu. Kwanza kabisa malengo makubwa ya mradi wetu wa WadadaCenter ni kuweza kusaidia wanawake waweze kupata pa kuanzia, na sio kitu ambacho ni kigeni. Mimi mwenyewe kila siku nasema nilipata kazi ya ndani ndio ilinisaidia kupata mtaji nikawa mjasiriamali leo. Kwa hiyo sababu kubwa ni ya mradi huu ni mtu yeyote ambaye yani ni mjanja, anajitambua, hawezi kuogopa kufanya kazi halali ili aweze kupata mtaji, si ndio eh? Yeah, na mimi nimezipa thamani sana hizi kazi. Sasa hivi unaweza ukaniambia ni wapi kazi za nyumbani unaweza kuajiriwa ukalipwa mshahara wa 300,000 au 400,000, 500,000. Tatizo kubwa ni kwamba wengi hawana vigezo na sifa, lakini mishahara sio tatizo. Kwa hiyo sisi tumejitahidi sana kupromote hizi kazi kwa sababu tunataka sasa ziende kwenye level ya kazi za kuheshimiwa na kuthaminiwa. Na ndio maana hapa kuna watu wengine ni wasomi wanakuja. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kabisa sasa hivi hadhi ya kazi za nyumbani inapanda. Hata hii mishahara 100,000 bado nasema sio hela ndogo, kwa sababu bado mtaani kuna watu wanalipwa 30, 40, 50. Lakini kwetu sisi tumesema kiwango cha chini ni cha 100,000, alafu kuna 200,000, kuna 300,000, 400,000 mpaka 500,000. Sasa pamoja na hiyo lakini lazima tutoe value for money. Yaani hatuwezi tu tukataka kupokea hela alafu hatutoi thamani ya ile hela. Lazima unapopata hii kazi uende ukaonyeshe thamani yako. Yaani bosi amekupeleka pale ili ukatoe huduma. Yaani sisi hatutaki ile mitazamo ya kwamba unaenda kule na mtazamo kwamba hizi kazi za ndani ni kazi za kudharauliwa tu, ni kazi ambazo labda ni za watu wa chini. Mimi nataka mtu ambaye anaajiriwa kupitia WadadaCenter akatoe huduma kama watu wanavyotoa huduma kwenye mahoteli. Ushawahi kwenda hoteli kubwa? Ushawahi kukuta na wale wahudumu wanatoaje huduma? Ushawahi kukuta na kuhudumia huku kakununia, kakukasirikia? Ehe, kwa hiyo mimi natamani sana watu wanaokuja kwenye mradi wetu au kwenye kituo chetu waende wakatoe huduma katika level ya weledi. Yaani unajua kabisa huyu ni mteja wangu. Yaani bosi wako ni mteja wako kwa sababu anakulipa kwa kumhudumia. Sasa unamhudumiaje mteja? Kama tunasema mteja ni mfalme, wewe unamhudumiaje mteja? Ungekuwa kwenye biashara yako, fikiria umeanzisha genge lako au ni duka au ni nini, mteja akiingia pale unamnunia? Atanunua? Si ataondoka? Sasa kwa nini wewe uende nyumbani kwa mtu amekuleta pale ili umhudumie, ufanye kazi? Kwa nini tunakuwa na visirani? Kwa nini unanuna? Ukielekezwa unakasirika. Unasusa, unabeba mabegi, unaondoka. Kwa nini? Maanake we are not professional. Hatujielewi, hatujitambui. Sasa kazi yangu ni hiyo ya kuwaonyesha kwamba au kuhamasisha au kuwaelimisha kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Utakapojifunza kutoa huduma nzuri kwenye hii kazi ya nyumbani kwa bosi wako, ndivyo utakavyoweza kuendelea kutoa huduma nzuri hata utakapopata mtaji wako ukaenda kuanzisha biashara. Hata mimi hapa niko hapa nawahudumia. Mmeshaona nawanunia? Si mnafika hapa mnapokelea vizuri? Kilichopo hicho hicho tunashiriki, si ndio? Ukitoka hapa unakuwa unatoka hapa umekasirika. Unatoka hapa unasema hey, yule dada Joy yule, umeona alivyoninyali, umeona alivyoniangalia juu mpaka chini. Si ndio eh? Mfano mzuri ni hapa. Na mimi hapa mtu akiniambia kuna msaidizi wangu kamhudumia vibaya, kamsemesha vibaya, kamwangalia vibaya, huyo mtu hana kazi. Kwa sababu mimi nyie kwangu ni wateja, lazima niwahudumie vizuri. Lakini nisichokitaka ni mteja ambaye anataka kuja kufanya anavyotaka ndani ya utaratibu wangu au biashara yangu. Hicho kitu hakiwezekani. Na hapo ndio tumeweka condition, tukaweka utaratibu. Unataka kufanya kazi kwetu, haina shida. Uko tayari kufanya kazi na sisi mwaka mmoja? Huo ndio utaratibu, hatukulazimishi.
Lakini kama unasema unataka kufanya kazi na sisi mwaka huu mmoja, maana yake unaweza kuchagua kufanya au kutokufanya. Na ukichagua kufanya, lazima tuwe waaminifu. Hichi kitu uaminifu Tanzania kimekuwa ni kitu, yani ni kitu adimu sana. Uaminifu Tanzania, sijui niseme Tanzania au kwenye jamii au kwa binadamu. Maanake mtu anakwambia naenda kufanya kazi mwaka mmoja, lakini nakuhakikishia atapata mishahara yake miwili mitatu, katimiza lengo lake, anaona hii mbona inanifaa kwa mtaji. Ndio utasikia oh, sasa unajua nimepata msiba, sijui mama anaumwa, sijui nini. Na kwa bahati mbaya wanasahau walitupa namba za ndugu zao wa karibu. Kwa hiyo unapompigia ndugu yako wa karibu, vipi jamani, huko nyumbani kuna matatizo gani? Ah, hakuna shida yoyote. Huku dada analia kilio kikubwa, anakwambia nimefiwa. Yaani tuna kesi tu hapa Arusha jana, dada anapiga yowe la nguvu, tumepiga simu kwao, hakuna msiba, hakuna chochote, ni usanii tu. Tukamwambia bosi wake huyo hajafiwa, hebu ongea naye vizuri. Bosi kaka naye kambana vizuri, vipi kweli umefiwa, tuambie ukweli. Ah, nilikuwa tu mimi sitaki kazi. Maana bosi akamwambia sasa, kwa taarifa yako, kule ofisini kwenu wamepiga simu kwenu, si unakumbuka uliwaachia namba? Ndio dada anakumbuka, ah, kumbe. Akaambiwa sasa wale washapiga simu kwenu, hakuna cha msiba, hakuna chochote. Dada sema tu ukweli, kuna nini? Akasema oh, mimi bana naona tu naboreka, nilitaka tu niache kazi. Sasa kwa nini usiseme ukweli? Kwa hiyo nimewapa tu kisa kimoja, lakini visa ni vingi vya baadhi ya wadada ambao wanapita hapa, wakifika kule wanataka kuondoka kazini, wakati sisi tayari wameshatuingiza kwenye gharama. Kwa sababu ukija hapa kabla hujaingia kwenye gharama zetu zozote, kwa sababu kukutana tu na mimi ni gharama jamani. Mimi siko hapa kupoteza muda, si ndio? Eh? Mpaka mimi nakuwa Joyce Kiria mimi na kutengeneza hii brand imenigharimu, nimesacrifice vitu vingi, imenigharimu muda, imenigharimu watu wengi wameweka muda wao hapa mpaka hiki kituo kinakuwa Wadada Center, kinaitwa hivi Wadada, maana tuko zaidi ya miaka 10. Sasa hizo gharama zote, maanake unapoingia tu hapa ujue kabisa ni gharama. Lakini kwa sababu tunajua umekuja hapa, yawezekana hata nauli ya kufikisha hapa ilikuwa ni mbinde, si ndio? Eh? Ndio maana tunasema haina shida, tutakusaidia. Lakini mwaka mmoja uende ukafanye nini? Ukafanye kazi. Lakini watu wanakuwa sio waaminifu. Na ndio maana mimi nikasema no, siwezi kucheka na watu ambao hawana malengo na maisha yao. Mimi simlazimishi mtu kuja kufanya kazi kwenye organization yangu, lakini kama unataka kuja, lazima ujifunze uaminifu na uadilifu. Kwanza uwe mkweli kwamba unaenda kufanya kazi kwa mwaka mmoja, lakini pia uende ukatoe huduma nzuri. Kama mimi ninavyowahudumia vizuri, nyie mnaokuja kutaka kazi, mabosi wenu nao nawahudumia vizuri. Kwa nini wewe usiende kumhudumia vizuri bosi wako? Na kama kuna changamoto, tupe taarifa. Sema bwana, hapa kuna changamoto hii na hii na hii, sisi tutaifanyia kazi. Lakini ile kutaka tu ujanja ujanja kwamba unatuona kama watu ambao hatuna kazi za kufanya, si ndio? Wewe ndio unajiona mjanja, kwa sababu Mungu anaona sirini, sisi tunaweza tusione, lakini utaumbuka. Mbona huyo kaumbuka, kadanganya, kalia, amefiwa, lakini akasahau kwamba kuna mbinu njia zingine tunaweza tukutumia tukajua. Tumetumia njia nyingine tumejua hajafiwa. Kwa hiyo hizo zinakatisha sana tamaa, zinatukatisha tamaa sana, na ndio maana hapa hatucheki kabisa. Mtu anayetaka kufanya kazi na sisi kikazi, kazi kazi, nenda kafanye kazi. Kwa hiyo tukaja na ishu ya dhamana ili tujue wewe unaweza kufanya kazi mwaka mmoja, kwa sababu wewe sio ndugu yetu. Kwanza unakuja hapa tunakupa na dhamana ya kwenda kupeleka kwa mwajiri, wakati hatukujui, hatujui kama wewe ni mwizi, hatujui kama una matabia ya ajabu, kwa sababu tunaenda kwenye familia za watu, tunatakiwa kuwa na tabia njema. Tunaenda kukaa na hao watoto wadogo, si ndio? Eh? Ambao wanahitaji malezi bora, malezi mazuri. Taifa linaharibikia nyumbani. Tukiweka watu wazima wenye tabia mbovu na watoto, tunaharibu taifa. Mzazi anashangaa, anakuta mtoto anasonya, anaongea maneno ya ajabu ajabu, kumbe ni wewe ambaye unamwambukiza mtoto tabia zako. Sasa riski zote hizo bado wewe uende kule usitekeleze yale tuliyokubaliana. Hicho kitu tulisema hapana. Kwa hiyo tuna dhamana ambayo hiyo hela ni ya kwako, lakini tunataka tu mkataba wetu ule wa mwaka uishe. Ukiumaliza no problem. Usipoumaliza ile hela ndio tutakayompa bosi wako dada mwingine, kwa sababu sisi tumemwahidi tutafanya huduma na wewe wania. Kwa hiyo na wewe pia unapoenda kazini ukapata changamoto, tunasema tumekubaliana tutafanya kazi mwaka mmoja pamoja. Kwa hiyo tutakupeleka sehemu nyingine, kwa sababu mabosi nao sio malaika. Unaweza ukapata mtu ambaye ana changamoto na kweli tukaona huyu bosi ana changamoto, dada ana shida.
Tutakubadilishia mwajiri, lakini tunachotaka ni ile haki. Sisi tunaelewana jamani, eh? Ehe, kwa hiyo mimi nilitaka tu niwaambie ni kwa nini tumeweka dhamana, kwa sababu mnaweza mkakaa huko mnasikia maneno mengi sana. Yaani mna pembeni pembeni huko, oh, huyu anachukua mshahara wetu mmoja. Mimi sina shida na mshahara wenu, ila wengi mmenifanya mimi nikaonekana tapeli. Na kupeleka kwa bosi, unaenda unakaa kidogo unaondoka. Bosi kwa nini asiseme mimi nimempelekea msanii au mimi mwenyewe ndo msanii? Maana hizo ndio zinazokuwa zinaongeleka huko. Mimi nikasema hapana, siwezi kuchukua hizo lawama. Kwa hiyo nikaweka huo utaratibu. Na wale wanaomaliza mkataba yao, kila siku tunafanya interview hapa, wanakuja kuchukua dhamana zao. Wasiomaliza ndio huko pepe pepe, maneno mengi, oh, yule anachukua mshahara mmoja. Hapana, ni kwa sababu ile hela ya dhamana ambayo unaiweka inabidi impatie bosi dada mwingine. Mpaka hapo tunaelewana jamani? Tuko pamoja? Ehe.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.